Tunamtazama Yesu kwa sababu yeye ni bora kuliko malaika. Sasa hivi umeingia mtindo wa watu kuomba, wanaomba mpaka malaika. Yesu Kristo ni bora kuliko malaika. Yaani sio wa kufananisha naye, wala sio wa kulinganisha naye, maana yeye ni muumbaji, wao ni viumbe. Ndio maana huwa nachukia sana ninaposikia mtu anampa utukufu shetani. Shetani ni kiumbe, yaani hana tofauti na ng'ombe, ni kiumbe. Alikaa muumbaji akatengeneza. Sasa huwezi ukamlinganisha kiumbe na muumbaji, haiwezekani, ni tofauti kabisa. Nilikuwa nafundisha
Ni nani kama Mungu? Lakini bado kuwa nani kama Mungu? Jibu lake linakuwa Yesu Kristo ni Mungu. Kwa hiyo jina la Yesu ni bora kuliko jina la malaika. Amefanyika bora zaidi kuliko wao kwa sababu ya jina lililorithi. Unajua, kama ikitokea shida ukamwambia pepo kwa jina la Mikaeli toka, ni kweli jina hilo ni zuri na linapendeza kwa sababu ni nani kama Mungu, lakini liko jina la Yesu Kristo ambaye ni Mungu Mwokozi. Hilo jina likitajwa, iwe ni pepo, iwe ni jini, iwe ni mzimu, iwe ni nguvu za giza, iwe ni namna zozote za utendaji, lazima uachie, maana hilo jina amerithi ni jina la Baba. Haleluya, haleluya. Hujasema amina, sema amina.
kumpata Yesu Kristo. Amen. Kwa sababu anasema yeye ndiye mng'ao, yani Yesu Kristo. Kama unataka kuona utukufu wa Mungu, mng'ao wa utukufu wake Mungu ni Yesu Kristo. Na sio hilo tu, pia ni chapa ya nafsi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kama ilivyosema, alivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, na kisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu, na amefanyika bora kupita malaika kwa kadri ya jina lililorithi lilivyo tukufu kuliko lao. Yesu ni bora. Kitabu cha Waebrania sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Bora ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Anasema kwa maana huyo amehesabiwa kuwa amestahili utukufu zaidi kuliko Musa, kama vile yeye aitengenezaye nyumba alivyo na heshima zaidi ya hiyo nyumba. Maana kila nyumba imetengenezwa na mtu, ila yeye aliyevitengeneza vitu vyote ni Mungu. Yesu ni bora kuliko mitume, ni bora kuliko manabii, ni bora kuliko makuhani, ni bora mno, maana wote wamekufa na hawapo, lakini Yesu Kristo amekufa na amefufuka na sasa yu hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyo ndio wa kumwangalia mtumishi wa Bwana.
Ya mchana huu hapa kanisani, iko kiu gani kwako? Iko shauku gani kwako? Iko taraja gani kwako? Ni jambo gani ambalo unahitaji Bwana aweze kukusaidia? Kiu yako Bwana yuko tayari, anahitaji kuishibisha ile njaa ulionayo. Bwana yu tayari kuishibisha. Haleluya, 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 haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Shauku na kiu, shauku na kiu, kiu zingine ukinywa inabidi unywe tena, maana baada ya muda ile kiu inakuwa imekuja tena. Lakini kiu, unapokuwa na kiu na mambo ya Yesu Kristo,
Ninakwambia hivi, anaijaza kiu hiyo, na ndani yako anaanzisha chemchemu ya maji ya uzima. Unapokea uzima, ile chemchemu inazidi kububujika, unazidi kumtukuza Bwana. Si useme amina, hujasema amina, sema amina.
Kichwa. Ni kweli ndivyo ilivyo, sio kwamba kuna yamkini labda au pengine au kitabu inawezekana labda wakati fulani pengine. Hapana, maandiko yamesema na ndivyo ilivyo, na hayo ndio tunapasa kuamini. Bwana ambalo ameahidi lazima alitimilize, maana yeye aliahidi ni mwaminifu.
Yao yaliyo hai yanapotiririka, kama kuna ugonjwa lazima ugonjwa uondoke. Kama liko teso lazima teso liachie. Oh, kama yuko adui, kama yuko mpangaji, lazima mpangaji achie, maana mwenye nyumba amekuja. Unajua mwenye nyumba akifika hakuna namna, lazima ukubali matokeo. Haleluya, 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 haleluya. Lazima ukubali matokeo, maana mwenye nyumba akafika, anasema sio chemchem tu, inakuwa ni mito ya maji ya uzima itatiririka toka ndani yako. Na ndio maana mtu aliyeokoka amekaa vizuri na ndani yake mito inatiririka. Sio mtu wa kukaukiwa, sio mtu wa kuchoka choka, sio mtu wa kuvunjika.
Kuvunjika moyo, sio mtu wa kukatakata tamaa, sio mtu wa kulialia, ni mtu ambaye hata kama mifukoni hakuna kitu, anakiri uweza wa Mungu wake. Baba yangu ni tajiri, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Sikiliza, akaimba mwimbaji mmoja akasema, sikiliza we pesa usinisumbue, maana mimi na pesa ni mapacha. Maanake baba yangu wa mbinguni ndiye aliyejaa fedha na dhahabu, na alidesign hizo kwa ajili yangu. Kama mifukoni hazipo, ninajua ziko mahali fulani, wapo watu wamekabidhiwa wazalishe zalishe, zikiongezeka zitakuja kwangu. Si useme amina, si useme amina, amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni hazipo tu hapa, lakini ziko mahali fulani. Wako wafanyakazi wa Baba wanaendelea kuziblashi blashi huko, wanaendelea kuzipanga panga huko, alafu iko siku Muumba mbingu na nchi atasema, hey fedha, nenda kwa mtumishi wangu. Zinaamuliwa aliokoka, hata kama anafanya kazi pale anapofanya kazi anakuwa ni chemchemi ya uzima. Hiyo kampuni haiwezi kufa, maana iko chemchemi ya uzima, iko mito inabubujika uzima, iko mito inabubujika baraka. Inawezekana ofisini kwako ni mtu mdogo tu, lakini sababisho la baraka hiyo Potifa aligundua. Alikaa na mtu mmoja mtumwa nyumbani kwake, akafika mahali akagundua sababu ya baraka nyumbani kwa Potifa, yuko mtumwa jina lake Yusufu. Ni kweli amepita katika mateso, lakini sababisho la baraka kwa Potifa. Wanajisikia kumtamani. Akatazama mama Potifa, akamwona kwamba ni bonge la handsome. Ni kweli halina kitu, lakini fedha yake ipo, inapangwa pangwa, itakuja. Jina la Bwana libarikiwe. Akawa radhi apigwe talaka na Potifa aolewe na kijana Yusufu, maana kijana amemjua huyu kijana ni mwanzo wa baraka, maana chemchemi ya maji ya baraka, chemchemi ya maji ya uzima inabibijika, inabubujika.
Mathayo 13:10 mpaka 15. Kuzijua siri za ufalme, lakini waliopo nje hawajazijua. Sasa siri ya ufalme moja hapo anasema jambo la kwanza kabisa, anasema kwamba siri ya ufalme, mwenye kitu atapewa na kuzidishiwa. Sio kupewa tu, yaani kama una kitu unapewa na kuzidishiwa. Sina kitu. Huna kitu eh? Hata hicho kitu ambacho unasema sina nacho kinabebwa. Hiyo ni siri ya ufalme. Ndio maana wale ambao wapo kanisani kipindi tukusema mchango mchango mchango, anakunja uso afu tumbo linauma linafanya choo. Tasikia tayari wameshaanza. Wameanza. Mimi nawajuaga Betheli wameanza. Naambia kama una hiyo mpendo, hata hicho ambacho unasema sina kitu kitabebwa. Kinabebwa. Maana unasema huna kitu, utabebwa. Lakini mwenye kitu atazidishwa. Mwenye kitu anapewa na kuzidishiwa.
Weka moyo wako kumpenda Mungu mwenye vyote. Haleluya. Siku na wakati ukifika, Bwana atakutoa lote pale, atakuweka kwenye meza ya mfalme Daudi, utakula pamoja naye. Haleluya, haleluya. Yuko Mungu aweze kugeuza matokeo, yuko Mungu aweze kubadilisha matokeo, yuko Mungu aweze kubadilisha matokeo. Haleluya, haleluya. Inawezekana watu mpaka wametunga na nyimbo kwa ajili ya teso lako, kwamba tutaona itakuwaje, mambo yake yameshakuwa namna hiyo, itakuwaje, atafanyeje? Nakwambia yuko Mungu mwenye majibu yako, anaweza kukutoa lote pale akuka nchi ya kujaa utele. Unajua alikaa mezani kwa mfalme Daudi, anakula na mfalme Daudi. Unajua kama unakaa unakula na mfalme Daudi, inamaanisha huwezi kukaa mtaani, lazima ukae ikulu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina akajiita ni mbwa mfu. Unajua mbwa mfu ana
Tele. Yaani sio unazidishiwa tu, ni tele. Asiye na kitu hata kile anachosema sina kitu, hicho kilichobakia hicho nacho kinabebwa. Tazama hawaoni,
Na wakisikia hawasikii
na wakisikia hawasikii wala kuelewa.
wala kuelewa.
Kusikia ndio chanzo cha imani. Sasa adui anashughulika kwenye eneo la kusikia, anafanya kila bidii watu wasisikie. Sasa hivi mambo ya kumfanya mtu asikie yamekuwa yako mengi. Mashirika yaani kuna wakati usipokaa sawa sawa, kuna uwezekano ukakaa wiki nzima hujafungua Biblia, maana ni mengi. Kila ukikaa unaambiwa breaking news, unatamani usikie.
Natamani mtazame nini kinaendelea. Sasa zinatoka sasa hivi bila utaratibu nyingi tu, kama una kasimu kale kasimu janja, zinaingia tu nyingi bila utaratibu. Zinaingia zenye adabu, zisizokuwa na adabu, zote ni breaking news. Na zinataka uzisikilize. Nataka uziangalie.
Wapo watu ambao walizuiwa, wakaambia nyamaza, unapiga kelele. Wakamwambia mtu nyamaza, unapiga kelele, lakini Yesu alimsikia akasema mleteni kwangu. Inawezekana wako watu wanakuzuia, endelea kuita, Bwana atakuita tu, hatakuacha. Hawataweza kukuzuia kumwona Bwana, maana Bwana anahitaji aonane na watu. Na mchana wa leo Bwana yupo, yuko tayari kukusaidia, yuko tayari kubadilisha, yuko tayari kutengeneza. Ni shida gani inayokusumbua ndugu yangu? Ni tabu gani inayokusumbua ndugu yangu? Lete kwa Bwana, atakusaidia kabisa katika jina la Yesu. Pale uliko naomba usimame.
Ninatamani kushinda.
Unitangulie Yawe, ninatamani
Hebu imba kabisa ukimaanisha Bwana anakwenda kukusaidia mchana wa leo.
Yawe, ninatamani kushinda. Amen. Haleluya, ninatamani kushinda.
Unitangulie.
Haleluya, ninatamani kushinda. Unitangulie Bwana, ninatamani kushinda.
Bwana, mchana wa leo Mungu, tunainua macho yetu tunakutazama wewe, tunainua sauti zetu tunakuita wewe, tunasogeza miguu yetu mbele zako wewe, tunakuhitaji Bwana, mbele zako Bwana wako watu wako wenye mahitaji mbalimbali. Bwana, ni wakati wa kuhurumia watu wako, ni wakati wa kuponya watu wako, ni wakati wa kufungua watu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Kila teso, kila uonevu, kila ukandamizi tunaufyatua kwa jina la Yesu Kristo. Toweka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Toweka, mwachie mama huyu. Toweka, mwachie binti huyu. Toweka, mwachie baba huyu. Toweka, mwachie kijana huyu. Toweka, mwachie kitoto huyu. Toweka kwa jina la Yesu Kristo. Huwezi kumtesa mtu. Yupo Bwana wa huruma, ameona mateso ya watu, ameona huzuni zao, ameona tabu zao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai.